Usije ukafanya kinyume na ninachokuambia. Sitaki uwe na mwanaume, na tutafanya hivyo kama nilivyokuambia kwa mwezi mara moja mpaka mganga atakapotubadilishia masharti. Full stop.
Haiwezekani.
Sitaki kusikia chochote. Sijui umeelewa? Tunywe tuondoke.
Wifi yangu Jackie, kuna jambo ninataka nikuulize.
Niambie tu wifi yangu.
Hivi kakako alishawahi kuishi na mwanamke kabla ya kunioa mimi?
Hapana. Wewe ndo mwanamke wa kwanza kuishi na kakaangu. Hajawahi kuishi na mwanamke yote zaidi yako wewe. Mimi na kakaangu tumeishi hapa watu wawili tu. Mara moja moja anakuja mama, baba, wanakuja kukaa hapa na wanaondoka. Ila sijawahi kuona kakaangu akiishi na mwanamke mwingine. Kulikoni? Lakini mbona umeuliza? Kuna shida?
Hamna kitu, lakini kuna mambo nilikuwa naona haendi sawa, lakini hamna shida.
Wifi yangu, ondoa shaka. Wewe ndo wifi yangu wa kweli. Wala hata usijali maneno ya watu. Cha msingi wewe kuwa makini tu. Ila wewe ndo wifi yangu, ondoa shaka.
Okay, sawa. Nilikuwa tu nataka nilijue hilo, lakini nenda kaendelee tu na kazi zako.
Basi sawa wifi.
Najua hapo upajui hapa. Wewe kila siku Kariakoo Kariakoo. Au punguza kula chips sana, umesikia? Utanenepa sana, utakuwa kibonge hapo, utakuwa mbaya. Oya, vipi mizigo imekamilika lakini?
Mizigo yote ipo. Kama unavyojua si hatukoseagi. Alafu kingine kwamba mzigo ukiisha wage unaagiza. Sometimes unakuta oda ziko nyingi mpaka wewe tunakusahau.
Hii oda mimi nimetoa muda mrefu sana, nilimwambia bosi wako Hasani kwamba bwana nahitaji kitu hiki na hiki, na nilimtumia picha WhatsApp. Tena nimemwambia aweke na nguo za kike. Sijui kama kaziweka mule. Maana waga mnapitiwa sana, sijui ndo wateja wengi.
Kuhusu nguo za kike kaweka, yani kaweka nguo zote kwa sababu oda uliompa ndo kile kile ambacho amekiweka. Sema cha kuzingatia kwa sababu kuna mizigo mikali inakuja, afu wewe unaikosa. Kwa hiyo zingatia hilo mwana.
Basi naomba mzingatie kitu kimoja. Yaani mzigo utapokuwa unaingia hapa Tanzania, nguo yoyote itakayokuwa inaingia hapa Tanzania, kwenye hasa kwenye ile duka lenu, mnipigie simu mapema sana. Kwa sababu unajua mimi napenda kupendeza. Mimi napenda sana kupendeza ni kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mwe mnanitumia picha mapema, bwana kuna kodi hii, kuna kodi hii, kuna kodi hii. Sijui unanielewa vizuri tu, nimwambie na bosi wako, tusije tukagombana.
Nakuelewa blaza, ndio maana tumekufanikishia kila kitu. Sema mali mpya ambazo unazikosa, kwa mfano ya mashati, umeona? Mashati makali sana kwa hiyo yanakufaa.
Kaka, hizo sio kodi zangu, hizo kodi mwanangu za kwenye maharusi. Alafu mimi muda wa kuoa bado, yani unajua bado nipo kwanza. Ukifikia muda wa kuoa nitavaa. Hiyo ndio mambo yanatakiwa uvae hiyo shati, uvae na suruali ya kuchomekea, upige mkanda nje. Hapo bado, hapa ni t-shirt na jeans, unaelewa?
Haujawa wapi wakati naona umekuja na shemeji hapa, si ndio mambo ya harusi yanaendelea. Au unadhani mimi sina macho?
Sikiliza bro. Wewe unauliza kwanza. Sasa shemeji yako yuko wapi? Sio kila mtu akiongozana na mwanamke kwamba ni mke wake. Huyu ni mdogo wangu. Tena mdogo wangu wa pekee, mdogo wangu wa mwisho. Alafu unajua mimi na wewe tupo wawili, tumezaliwa mimi ndo kaja yeye. Na wewe nampenda kama mboni za macho. Ni thamani yangu sana kwenye maisha yangu.
Alafu unajua unanichukulia chizi, unanichukulia kwamba mimi sioni kwa macho. Mdogo wako gani mnapetiana petiana hapo, mnashikana shikana nywele, unadhani mimi sijui? Mimi naelewa hayo mambo.
Wewe mimi yule ni mdogo wangu. Yule ni mdogo wangu. Alafu usio na itikadi za kizamani. Eti kwamba watu wa kinini.
Wazungu waga wanapeana kabisa hadi mate kabisa, wanabadilishana, wanapeana denda. Alafu unakuta ni ndugu. Sasa mimi kumshika tu mwanangu, nimemshika kichwa, nimemshika shavu, unaona? Hebu acha pigo hizo babu. Sema nini? Ngoja nimwahi, maana mtoto mwenyewe akae kuzila ule. Ananidekea vibaya, mnaweza kuta kule kazila huko nje. Ananiambia siondoki. Kama hivyo basi utamsalimia basi na bosi wako basi Hasani, mwambie kama kawaida mzigo ukifika cha kwanza mimi. Sijui umeelewa vizuri? Hebu ngoja nimwahi mwanangu hapo nje, maana akae kuzila yule.
Sawa. Haina noma.
Poa poa basi.
Poa poa.
Tampa hai Hasani.
Sawa.
Bali.
Samahani kaka, utakuwa umeniambia simu yangu.
Hapana, sijaona simu yoyote tangu utoke hapa.
Nahisi nitakuwa nimeiacha hapa, maana hakuna sehemu yoyote niliyopitia.
Hebu angalia sehemu ulizopita kuchagua chagua vitu hapo.
Okay, basi sawa. Kaka, nashukuru nimeipata simu yangu. Ngoja nimwahi kaka hapo nje.
Samahani, naomba usubiri kidogo. Unaweza ukanipa dakika kadhaa niweze kuongea naye?
Sina muda, namwahi kakaangu nje.
Kumbe James ni kakako. Maana mlivyokuja, mlivyokuwa mnashikana, nikajua ni labda ni mtu na mpenzi wake. Maana hakuwahi kuniambia toka mwanzo kama ana mdogo mzuri kama wewe.
Kusoma hujui, hata kuangalia picha uone. Uone kama unanikosea heshima, yule ni kakaangu. Uone kama tumefanana.
Ni vigumu vitu vingine kuviangalia kwa macho na kugundua kwamba yule anaweza kaa ni kakako. Sema nimefurahi pia kujua kwamba wewe ni mdogo wake James na kwamba hamna mahusiano. Samahani, unaweza ukanipa angalau hata dakika 5?
Hapana, haiwezekani. Namwahi kakaangu nje.
Sawa, kama muda wa kuongea huwezi ukatosha, nilikuwa naomba unipe hata namba ya simu.
Wewe unafahamiana na kakaangu James. Kwa hiyo utamwomba namba, atakupa.
Siwezi nikamwomba namba yako kaka yako. Kama hautajali naomba uniandikie.
Da, we kaka, mbona king'ang'anizi hivyo? Si nishakwambia haiwezekani. Au leta basi nikupe namba. Haya, poa, naondoka.
Asante. Sio gari.
James, ina maana mdogo wangu umefanya maamuzi ya kuoa bila kunishirikisha?
Kaka, ni kweli nimefanya maamuzi bila kukushirikisha, lakini ilikuwa ni nje ya uwezo wangu. Unajua, pindi nafanya maamuzi ya kumuoa huyu mwanamke, wewe ulikuwa umesafiri, eh? Kwa hiyo sikuwa na la kufanya zaidi ya kufanya maamuzi, kwa sababu ilikuwa ni lazima nifanye.
Sio mbaya, nimeshamfahamu shemeji na ninafurahi kumfahamu shemeji yangu, maana ni jambo zuri, sio jambo baya sana.
Ndio hivyo, huyo ndio mke wangu anaitwa Epi. Mke wangu, hebu nenda kafanye mipango kwanza ya kula, si unajua?
Okay.
James, unajua umefanya maamuzi mabaya sana ya kuto kunishirikisha, na hali ya kuwa unajua kabisa kwamba masharti ya mganga uliopewa hutakiwi kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya mdogo wako.
Ni kweli nilichofanya nimekukwaza, lakini sikuwa na jinsi, eh? Unajua mama alikuwa ananiforce kila siku kwamba anahitaji mke katika hii nyumba. Kila kukicha ulikuwa ni kama wimbo. Nikashindwa la kufanya. Kwa hiyo nimefanya hiki kitu kwa ajili ya kumfurahisha mama tu.
Lakini nikwambie kitu, tangu nimemuoa huyu mwanamke hapa nyumbani sijawahi kufanya naye tendo la ndoa hata siku moja.
Na maana mdogo wangu, kwa huyu mwanamke mashaallah, mwanamke ana kila sifa kusifiwa, unataka kuniambia unalala naye tu bila kufanya tendo chochote? Au mdogo wangu wewe utakuwa una matatizo, jongoo hapandi mtungi mdogo wangu.
Huwezi kuamini kabisa kwa hiki ninachokuambia. Mimi sina tatizo lolote kwenye mwili wangu, sina mapungufu yoyote. Lakini mimi huwa napenda kuheshimu ahadi au mipango yangu niliyoipanga. Mimi naishi naye humu tu kwa ajili ya kumridhisha mama na sio kama mke.
Okay, sawa, lakini usihisi kama unanidanganya mimi. Utakuwa unajidanganya mwenyewe, maana matokeo utayaona kama hiki kitendo nakifanya kukiuka masharti ya mganga.
Unajua kaka, na mimi sijakudanganya chochote, kwa sababu najua hata nikidanganya nitakuwa najidanganya mwenyewe.
Sawa mdogo wangu, jambo lilonileta mimi leo hapa, nitakuwa kesho mimi na wewe tuonane. Kuna jambo la msingi sana nitakuwa mimi na wewe tuongee. Kwa hiyo fanya hima, kesho tuonane, maana hili jambo lina mafanikio juu yako.
Okay, sawa kaka, nitafanya kama ulivyoniambia na nitakuja muda huo huo utakaonipangia.
Basi sawa mdogo wangu, mimi ngoja niondoke.
Unaondokaje sasa? Subiri ule hata kidogo basi.
Nashukuru, ila niko nje ya muda. Shemeji atakaporudi basi utaniagia.
Okay, haina shida. Mimi nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa, lakini fanya hima hiyo, kesho tuonane.
Haina shida kaka.
Haya, sawa.
Bana, umeenda wapi? Njoo urudi. Lakini mbona James uko hivyo? Umeenda wapi mume wangu?
Epi, hivi unataka niongee kitu gani ili unielewe? Niongee lugha gani ili unielewe? Nimetoka ndani kule, kila nikitaka kupumzika unanisumbua. Kila nikitaka kulala unanisumbua. Aya, nimeondoka na kuja sebuleni bado unanifuata. Unataka nini kwangu? Eh? Mbona unakuwa sio muelewa wewe?
Humu ndani leo uondoke. Kwa nini unanikwepa kila siku? Nina kasoro gani mimi? Na umetoka huko chumbani, mambo ya kuongelea huko chumbani, unakuja mpaka sebleni. Unataka mfaidishe Jackie au mfaidishe mama? Ajue kinachoendelea mimi na wewe?
Wewe unajua kabisa maisha yetu. Unajua kabisa ndoa yetu ilikuwa vipi. Eh? Sisi tulioana kimchongo mchongo tu. Nilishakwambia kabisa na kuoa, lakini ni ndoa ya bandia. Kwamba uje hapa nyumbani mama ili mradi aone tu kwamba nimeoa, nimfurahishe mama. Na niliahidi kukulipa pesa, nimekulipa pesa. Eh? Sasa mkataba wetu umeisha, nakupa pesa utaki, nakupa talaka utaki. Sasa unataka nini kutoka kwangu wewe? Eh? Mimi sitaki kufanya chochote.
Kama ni pesa naweza kurudisha pesa yako, na mimi talaka sitaki. Mimi ni mke wako. Makanisani, misikitini, hata jamii nako inajua kwamba mimi ni mke halali kabisa wa James. Kwa hiyo hata hiyo talaka unayotaka kunipa siwezi kupokea talaka. Mimi ni mke wako tu. Sitaki nuksi kwenye maisha yangu. Ndoa tumeshafunga tayari. Unataka ndoa ivunjike? Uniachie nuksi? Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Mimi na wewe tulikubaliana kwamba tunafunga ndoa kwa makubaliano kwamba nitakupa pesa, ukishamaliza mkataba wako utaondoka. Sasa kwa nini bado unaning'ang'ania? Alafu kumbuka kwamba hiyo ndoa ni bandia. Tumefunga ndoa bandia, hata kwa Mungu haiwezi kukubalika. Sasa kwa nini unang'ang'ania? Chukua talaka uondoke. Mimi siwezi kufanya chochote na wewe, amini usiamini yani. Na nilishakuruhusu, tafuta mwanaume yoyote yule ukafanye naye chochote kile unachotaka wewe, lakini sio mimi. Mimi sihitaji kufanya chochote na wewe. Mbona unielewi?
Kama ile ndoa ilikuwa ni bandia, lakini kwangu bado tu ni original. Kwa hiyo leo ninachokitaka utanipa, utake usitake.
Kazi yako ushamaliza, kwa nini usiondoke?
Siondoki.
Sasa na mimi sifanyi chochote na wewe. Epi, twende wapi?
Twende. Twende nikakujua kwamba ni mzima au
Epi, mimi siendi. Epi, hebu niachie bwana.